Lisemwalo lipo. Maana yake ni nini? Kuna nyakati ukiwa unachumbia, sema namchumbia nani fulani. Utamuweza kweli? Mwingine anakwambia, utamuweza kweli? Mwingine, utamuweza kweli? Lisemwalo Roho wa Mungu anawatumia watu kuzungumza na wewe. Sasa wewe jifanye kwamba mimi nitamuweza Bwana. Na kuna wengine wanataka kubadilisha mawe yawe mkate. Sawa? Anasema huyu bwana ana tabia hivi sasa hivi, anasema mimi nimeokoka, nitaomba maombi ya siku 40, nitamuombea atabadilika kwa jina la Yesu. Nina imani kubwa atabadilika kwa jina la Yesu. Wewe hauwezi kubadilisha mtu. Anayebadilisha mtu ni Mungu mwenyewe. Sisi tumeelewana, eh? Yeah. Unaambiwa kabisa jamani, huyu hapa halalagi nyumbani. Huyu hapa ni noma, ni noma. Wanasema akifika kwangu mimi kabisa atakuwa anakuja mapema. Sawa. Wewe liweke hilo kichwani mwako uone. Tunaelewa napenda. Lisemwalo lipo. Lipo. Ho, ukisikia watu wanaanza kusema sema vitabia ambavyo sio vizuri, basi weka akilini mwako, Roho Mtakatifu atakusaidia na itakuwa ni njia mojawapo ya nani, ya kujiepusha. Lakini baadhi ya wengine hapa wanaficha mno uchumba. Yaani anaficha kama vile sio anaficha nini, sio lugha gani? Anaficha mno. Kama vile anaficha kama mtu anayekaa na mwizi ndani. Anaficha hela. Anaficha. Yaani Peter unachumbia? Mimi kabisa mimi sichumbii. Yaani bado anakwambia mimi umri wangu bado bado. Kumbe wako hatua za mwishoni mwishoni hapo. Hasemi. Yaani unakuta mpaka kuna ndugu mmoja ali hivyo hivyo. Yaani ndugu na jamaa tulikuwa hatujui kama anachumbia. Na ukimwona huwezi kujua kama anachumbia. Enzi hizo tulikuwa tuko kijijini. Unajua kijijini ukichumbia tu watu wanajua umechumbia, Kwa sababu watu ni wale wale. Kwa sababu akikuona umesimama na fulani anajua huko unachumbia. Kwa sababu hata ile kuona amesimama na fulani, watu hata kunusanusa hamna. Lakini zikaanza kusema fulani anataka kuoa, fulani anataka kuoa. Na maana anachumbia nani, anataka kuoa nani? Hakusema. Tulikuja kushtukia ndugu yangu amemleta huyo mwanamke. Yaani watu Sasa jamani unaoa kwani ukishamuoa hataonekana?